Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu.
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni
Rangi ni nyingi tu. Naam, mpendwa mtazamaji, ni kituo unachokienzi hiki Hope Channel Kenya, na kwa mara nyingine kama ilivyo kawaida yetu siku na wakati kama wa leo tunakuletea kile kipindi ambacho umekuwa ukikitazamia sana kinachoitwa Chimba Chimbua. Kipindi hiki kinachanganua maneno kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye Qur'ani, kinakujia siku na wakati kama wa leo, kiletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako anaitwa Mchungaji Silas Maisaro. Imekuwa ni kawaida sasa ya kwamba katika awamu hii ya tano tuko na wageni ambao wamekuwa wapya, lakini ni wale wale unaowafahamu katika enzi hizo za Ukumbi wa Nuru, ambao tuko nao basi ni mwalimu na mwinjilisti Onyango.
Fred Onyango, karibu sana mpenzi mtazamaji.
Naam. Na pia tuko na mchungaji.
Hezron Fondo, karibu tena katika kipindi hiki.
Alright, basi kulingana na jinsi mambo ambavyo yamekuwa katika vipindi vyetu hivi ni kwamba Biblia na Qur'ani haitakosa kuguswa. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi katika kipindi hiki, usishangae, ni kimaandiko. Maanake unaposoma kitabu cha Mhubiri 7:27 kinasema ili upate jumla ya mambo inakubidi ulinganie hili na ulinganie hili.
7.
Kwa hivyo huenda hapa hata hadithi, Qur'ani, vitabu vya kihistoria, Biblia, tutatumia vile vyote mradi tu tupate jumla ya mambo. Na kumjuza tu mpendwa mtazamaji, Mwalimu Onyango, juma lililopita tulikuwa tunazungumzia nini?
Naam. Kwa tunazungumzia kuhusu wokovu.
Wokovu.
Naam. Tuliona wokovu huu ulikuja baadaye, Mungu alikuwa anatumia mnyama kukomboa wanadamu.
Ndio.
Tangu zamani, baada ya wanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu alitumia njia mbadala ya wanyama kuwaokoa, ikawa ndio mtindo uliendelea. Mpaka baadaye tukaja tukakuta kumbe Yesu ndio yule mwana kondoo alikuwa anaashiriwa kwenye vitabu.
Okay.
Ndio tulikuwa tunazungumzia juma lililopita.
Ni kweli.
Naam.
Onyango amelipeleka kwa haraka sana katika summary inayostahili kabisa. Ama unataka kuongeza? Unataka kuongeza? Kwa kifupi, mpendwa mtazamaji, mwanadamu alipoanguka ilikuwa ni kwamba afe, na kama Mwalimu Onyango alivyosema, Mwenyezi Mungu hakuona ya kwamba amngamize kabisa yule mwanadamu. Badala yake ndiyo akalipa deni la mauti kwa kumuua mnyama pale Edeni. Na hiyo ikawa ndio tabia sasa. Kila mwanadamu anapofanya dhambi alikuwa anachinja mnyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo Adamu pale Edeni akakombolewa kwa kutumia mnyama. Hata tukaona ndani ya Qur'ani pia mtoto wa Ibrahimu anakombolewa kwa mnyama. Tukaona Wayahudi katika maisha yao kila wanapofanya udhia wa namna fulani, dhambi na makosa fulani, wanachukua mnyama, wanatoa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi na au upatanisho. Sasa baadaye mwisho wa sehemu hiyo tukuja tukasema kwamba kumbe haya mambo yote walikuwa wakifanya ilikuwa ni kivuli cha mambo ambayo yalikuwa yanafanya nini, yatakuja kutukia. Na mwili wenyewe ulikuwa ni nani? Ni Kristo. Kwa kumaanisha kwamba hawa wanyama walikuwa wakichinjwa, huyu mnyama alikuwa akichinjwa alikuwa anamwashiria Yesu Kristo. Alikuwa anamwashiria Isa Almasihi. Na sasa hapo ndipo tunakuja kuuliza swali, tukaja kuuliza swali kwa sababu ilithibitishwa hiyo na Nabii Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji katika Biblia, ambaye anasema ya kwamba alipomuona Yesu akija katika mto wakati akiwa anabatiza, alisema akiwa mfunuliwa na Mwenyezi Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
So ikawa inathibitisha kabisa ya kwamba yule kondoo, wale kondoo walikuwa wakichinjwa walikuwa wanamwashiria Yesu. Na Qur'ani ikawa imetuambia ya kwamba mwenye haki hataogopa kutwikwa mizigo ya dhambi ya watu wengine. Kwa hivyo haya yakawa ni mambo ambayo katika nukuu za vitabu imethibitisha kwamba kweli yale yalikuwa ni kivuli cha mambo yalikuwa yatakuja kutukia, lakini mwili ulikuwa unalengwa pale. Alikuwa akilengwa alikuwa ni Isa Almasihi ama Yesu Kristo. Sasa swali likawa limebaki, na ndio maana tunataka kuligusa katika awamu hii ya pili ya hoja ya leo juu ya wokovu sehemu ya pili, ni ya kwamba ikiwa tunasema ya kwamba Isa Almasihi ndiye aliyekuwa akiashiriwa na hawa kondoo au wanyama walikuwa wakichinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi au kwa ajili ya wokovu au kwa ajili ya upatanisho, je, kulingana na vitabu katika Biblia Na katika Qur'ani kuna ithibati kamili ya kwamba pia Isa Almasihi naye alikufa, ili kweli tuhakikishe ya kwamba kwa mpendo mtazamaji ambaye yuko katika kitengo cha Uislamu pale apate ithibati ya kwamba ni kweli huyu bwana alikuwa ndiye anawakilishwa na hawa makondoo.
Asante sana bwana mwenyekiti, labda nitazame tu aya mbili za Qur'ani ambazo kwa muktasari zinaweza kutupatia picha halisi ya kifo cha huyu Almasihi.
Naam.
Sura ya 3 aya 183.
Aha.
Naomba Mwalimu Onyango anisomee ili tuweze kupata kitu pale cha kutusaidia katika kufahamu swala hili. 3 inasemaje?
383 inasema hivi Qur'ani hiyo, sura inaitwa Ali Imran. Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka tuletee kafara ambayo huliwa na moto. Sema, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo waziwazi, na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua kama mlikuwa wa kweli?
Unaona, kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kwamba kuambia Bani Israeli, walikufikieni mitume kabla yangu mimi Muhammad, na walikuja na hoja waziwazi, mbona mliwaua?
Hao manabii hao mitume.
Walioleta hoja za waziwazi, mbone mliwaua? Sasa tukitaka kujua kama miongoni mwa wale walioleta hoja za waziwazi Isa anaingia humo, ili aingie kwa lile kundi la mitume walioleta hoja za waziwazi ambao waliuawa, inabidi tuulize hiyo hiyo Qur'ani, hivi Yesu ni miongoni mwa wale aliyeleta hoja za waziwazi? Sura ya pili 87.
Okay.
Qur'ani inasema sura ya pili ya 87, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa, yaani Yesu kwa lugha ya sasa, mwana wa Maryam, hoja zilizo waziwazi.
Naam. Ndio. Unaona sasa? Kwa hiyo kumbe mitume walioleta hoja za waziwazi waliuawa.
Waliuawa.
Qur'ani inasema miongoni mwa hao ni Isa bin Maryam, alileta hoja za waziwazi. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunajua wazi kwa mtazamo huu Yesu alikufa kwa sababu alileta hoja za waziwazi na walioleta hoja za waziwazi waliuawa.
Lakini unajua nakupata jinsi unavyokuja. Nakupata jinsi unavyokuja. Maanake hapo nadhani itabidi tutafute ithibati kamili. Najua huko ndiko nakuja. Nimeingia katika kiatu cha mtazamaji sasa hivi nasema lakini kule kuambiwa kwamba alikufa kwa maana alileta hoja za waziwazi, labda hilo jambo litatukia baadaye. So nilete taratibu ili nipate kujua hili jambo keshatendeka.
Sasa ndio pale pale tunarudi kwenye hiyo hiyo Qur'ani, na nitaomba Mwalimu Onyango kama una Al-Barwani itaweza kutusaidia sana katika tutasoma zote kwa sababu hapa mwenyekiti amesema tunasoma vitabu. Tunasoma vitabu. Kwa hiyo tuko na Qur'ani pia ya Barwani ambayo nayo vile vile katika sura ya 3 aya 55 tunakuja kwa tukio lenyewe sasa.
Okay.
Kule tumeona walioleta hoja za waziwazi waliuawa, na Isa ni miongoni mwa walioleta hoja za waziwazi. Lakini swali linabaki, je, ni kweli sasa aliuawa kwa kuwa alileta hoja za waziwazi? Sura ya 3:55 inasemaje?
Qur'ani inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ndio. Kwa hiyo hapa kuna maneno mawili katika hii aya. Ewe Isa, mimi nitakufisha.
Mwenyezi Mungu akisema.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa, nitakufisha na nitakuleta kwangu ama nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo kuna maneno mawili, la kwanza ni fisha, la pili ni kunyanyuliwa. Kwa hiyo ili Yesu anyanyuliwe lazima afishwe. Lakini labda mtazamaji unaweza kushangaa ama kuwa unajiuliza kufisha maana yake ni nini? Kufisha.
Unajua hata kabla kujibu hilo swali la kufisha, hii aya inaposema, isome tena mwalimu ndio niweke hili jambo
Naam.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
aliposema. Tulia pale pale, tuingie katika lugha kihalisia, ukaangalia katika ni enzi gani ilikuwa inasimamia lugha hino kulingana na vitushi ambavyo vilikuwa ni vitukie katika sentensi hii, katika statement hiyo ambayo imetajwa pale, vitushi vyake, vitendo vyake ambavyo vilikuwa ni vitukie. Cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema hapo Mungu aliposema, aya inasema hapo Mwenyezi Mungu aliposema. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lilitukia, lilishasemwa likapita. Alipo, wakati ulipopita. Sasa huyu Mwenyezi Mungu alishatamka hilo jambo la kutamka, haya yalishapita, kitendo kile kilipita.
Hapo hapo kidogo, hapo hapo kidogo.
Sehemu ya kwanza.
Umenikumbusha kitu.
Naam.
Kumbe maana kuna watu wanaposoma aya hii wanasema Aliposema inakusudia siku ya Kiyama, lakini kumbe si Mwenyezi Mungu atakaposema, ni Mwenyezi Mungu alipo.
Ehe. Past tense kwa lugha ya Kimombo.
Asante, endelea, endelea.
Kwa hivyo kutamka kwa Mwenyezi Mungu kulishatukia. Mimi nita. Sasa hilo nitakufisha, kufisha ndio inakuja future tense, lakini kutamka kwa Mwenyezi Mungu kwamba aliposema, hiyo ni past tense, ya kwamba Mwenyezi Mungu alishasema kwamba alikuwa atamufisha katika wakati ule. Unanielewa sasa? Sasa swali linakuja, maanake kitendo kinachofuata ni kufisha, lakini kufisha kilikuwa kinakuja katika wakati unaofuata, katika wakati wake Mwenyezi Mungu aliyosema ule. Kisha kitendo kingine kinachofuata ni kunyanyua, ambacho nacho kilikuwa kitatukia baadaye, bado kiko in future. Kwa hivyo kuna kitendo kimoja cha kusema kilikuwa kishapita, lakini vitendo viwili katika usemi huu bado viko wapi? Viko mbele. Sasa ninapojiingiza katika viatu vya mtazamaji pale ambaye anatusikiliza, ni kwamba fine, nimeelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndio ashasema, na kitendo cha kusema kwake kwamba alikuwa atamfisha Isa Almasihi, hiyo ishatendeka. Lakini hicho kitendo kinachofuata baadaye ni kwamba ata. Unaona sasa? Kusema alishasema, lakini kitendo cha kufisha kilikuwa kiko kwa future. Sasa hapo hiyo vitendo viwili viko future.
Nitakufisha na nitakunyanyua.
Bado hivyo viwili viko in future. Ambapo mimi nikiamini sasa kwamba okay, kusema alishasema past tense, lakini hivi vitendo viwili bado viko mbele. Mwalimu, nitakuwa niko sawa ama niko na makosa?
Kulingana na vitabu mchungaji, kitendo cha kwanza kimetangulia ni kusema mimi nitakufisha.
Naam. Naam.
Na hata na aya hapa nitasoma ya Qur'ani sura 39 aya 30 inasema kwa yakini wewe utakufa nao pia watakufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa inamkusudia mtume mwenye kupeki kitabu, lakini hayuko hai, alishakufa.
Mhm. Mhm. Okay.
Japokuwa inasema kwa yakini wewe pia utakufa nao pia watakufa.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo katika aya ambayo tunaizungumzia inasema kwa yakini mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ehe. Mhm.
Kwa ile nita ikiwa ni jambo ambalo litakuja baadaye, ina maana bado tunaishi na Yesu duniani?
Mhm.
Hapana. Ndio Qur'ani inakataa, inasema katika sura ya 4 aya nambari 158 inasema basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mhm. Mm. Aha.
Imeisha hiyo aya.
Hebu hivyo hivyo tu.
Inasema basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Hebu nipe hiyo aya vizuri kwa ajili ya mtazamaji.
Qur'ani 4:158.
Yes. Aha.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Hiyo aya imeisha.
Sasa akisema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, ni kweli sasa ya kwamba kitendo cha kunyanyuliwa kisha timia.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema nitakufisha kisha nitakunyanyua, hiyo ilikuwa future ndio.
Kisha timia. Naam. Naam.
Lakini kwa mujibu wa aya hii, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua, ni kwamba kunyanyuliwa pia kushafanyika.
Kushafanyika.
Sasa kufa.
Kwa hiyo ina maana kitendo cha kwanza, unajua kulingana na utaratibu wa kitabu ni kwamba kitendo cha tawafa vile Waarabu wanavyoita ama kufisha ndio kinatangulia.
Mhm. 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 Naam.
Na tawafa itangulii kabla ya yani kunyanyuliwa hiji kabla ya tawafa.
Kabla ya tawafa.
Lazima kwanza afishwe.
Mhm.
Ndio Qur'ani ikasema katika sura ya 7 aya 25 tulisoma, Mwenyezi Mungu alisema baada ya hukumu ya wanadamu, nanyi mtaishi humo, mtafia humo, na humo katika ardhi mtatolewa, mtafufuliwa kwenda kulipwa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa ni humo si huko.
Mhm. Okay.
Kwa kinatendeka chini ya jua kulingana na vitabu vile Mungu amesema.
Okay. Kulingana na vitabu.
Kidogo hata kabla hujasema bwana mwenyekiti, najaribu kutafuta maelezo ya ile Suratul Imran sura ya 355 kwamba kuna hii lugha hapa tatanishi, nitakunyanyua.
Naam. Ehe. Ndio. Naam. Mhm. Mhm.
Japo tumeona kwamba hata Mungu anaweza tumia nita, lakini tukio likatukia.
Mhm. Kwa sasa hivi kwa maana Yesu hayuko, ile hali ya kwamba alikuwa bado ata na Yesu sasa hivi ameshanyanyuliwa, kwa hivyo kwa wakati wetu kunyanyuliwa kushapita.
Ndio maana Onyango akaleta mfano wa Mtume Muhammad.
Naam.
Mungu alisema utakufa.
Mhm.
Sasa kama tutaenda na ni uta ni future, inamaanisha leo Muhammad anapaswa kuwa bado yungali hai.
Mhm. Okay.
Maana Mungu alisema uta, kumaanisha future.
Okay.
Kwa hiyo kumbe future inaweza tumika, lakini pia vile vile tukio likawa limetukia.
Mhm. Ehe.
Sasa wanavyuoni wanapotafsiri hili neno fisha, mmoja hapa anajulikana kama Ibn Abbas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ibn Abbas anatafsiri neno hili
Nduguye mtume huyo, msomi sana.
Mhm.
Naam.
anasema hivi, na amesema mwenye Al-Mufradat katika kulifasiri hili tamko mtawafika kuwa Ibn Abbas amelifasiri hivi kuwa alimufisha kisha akamfufua.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu tena anasema kisha tena akampandisha mbinguni.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo kumbe hili ni mutawafika ama nitakufisha, maana yake ni kwamba nitakuua, nitakunyanyua ufe.
Mhm. Mhm. Nitakusababisha ufe. Mhm.
Na Al-Mufradat na Ibn Abbas wanakubaliana kwamba alimfisha kisha akamnyanyua.
Mhm. Akamnyanyua.
Ndio maana Mwalimu Onyango alitoa 458, Mungu alimnyanyua, lakini baada ya kufanya nini?
Okay. Kwamba ameshafishwa.
Ashamfisha.
Haya, sasa umefanya vizuri mwalimu, na labda nirudi tena kwa sababu naona kwanza habari za kufa kwa Isa Almasihi zinatajwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe akitabiri.
Naam.
Sasa anatabiri jambo ambalo kwa sasa hivi wakati wetu tunapoishi tumethibitisha kwamba lishatendeka.
Naam.
Lakini yeye alipokuwa akitabiri ilikuwa bado viwili hivi vya kufa na kunyanyuliwa vilikuwa bado viko mbele,
Linakuja
Naam.
lakini kwa muda wetu vishatendeka hivyo, kwa sababu sasa hivi Qur'ani hii 4:40 na ngapi? Hiyo ya 4 umesema
158.
458. Naam.
ashanyanyuliwa, si ndio? Lishatendeka ile tendo la kunyanyua, na tendo la kumnyanyua haliji pasi na lile la kufa kwanza liwe limefanya nini?
Naam. Imetangulia.
Limetimia kwa mujibu wa andiko.
Naam.
Sasa na wasafiri wa tafsiri pia hapo wamethibitisha kwamba hiyo inamaanisha Mwenyezi Mungu alishasababisha kufa kwake na kisha akamnyanyua kumpeleka mbinguni.
Fisha.
Sasa huyu alikuwa ni Mwenyezi Mungu akitabiri. Je, Isa mwenyewe kuna mahali popote ambapo labda pengine yeye pia alitabiri ili tuone labda pengine sasa yeye ndiye anasababisha kwamba baadhi ya, because tunauliza hivi kwa sababu mpendwa mtazamaji, kuna baadhi ya wapendwa wetu, marafiki zetu tu ambao wanaamini ya kwamba huyu Yesu bado hajafa.
Naam. Kuna sehemu nyingi mchungaji, sehemu nyingi ametabiri, tutazitoa kwenye Biblia, tutaangalia pia baadhi ya Qur'ani wanazungumzaje.
Hiyo ndio sababu kubwa. Naam. Mhm.
Kwa mfano ukisoma Mathayo 16:21 nasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu, makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tayari Yesu ashatabiri, ambaye ni miongoni mwa mitume anaheshimiwa katika pande zote, hawezi kuwa muongo.
Mhm. Okay. Naam. Kwa hivyo ndani ya Biblia Yesu, mbali na kwamba Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu alitabiri, lakini ndani ya Biblia Yesu mwenyewe pia anatabiri mpaka siku atakayofufuka ya tatu.
Naam. Naam. Ametabiri kifo chake. Naam. Kulingana na vitabu. Kwa hawezi kuwa muongo kulingana na vitabu.
Mm-hmm. Sasa hebu Qur'ani pia Yesu alitabiri ama vipi?
Ukisoma Qur'ani sura Maryam sura ya 19:33 inasema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, kwa sababu tukio hilo lilishafanyika, na siku nitakayokufa
Mm. Naam. Ehe. Mm.
Future.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kuna vitendo vitatu ambavyo viko katika nyakati mbili. Cha kwanza kwa wakati uliopita, siku niliyozaliwa, na cha pili na cha tatu viko katika wakati unaokuja.
Kwa sababu anaongea bado ni mtoto, na kisha ako na kazi ya unabii atakayoifanya.
Ehe. Ehe. Kisha ndio baadaye afe, kisha ndio baadaye anyanyuliwe.
Naam.
Naam.
Sasa kuna watu Yesu alipotamka maneno haya kwamba atakufa, atakufa, atafufuka.
Mhm. Mhm.
Sasa wengine wakatafuta kumuua tayari, kwamba amesema atakufa na atafufuliwa, wakatafuta kumuua tayari.
Mhm. Mhm.
Lakini Yohana 7:30 inasemaje mwalimu?
Mhm.
Inasema hivi,
Kumaanisha ilikuwa ni kama kabla wakati wake.
Maana anatabiri, lakini wao badala wangojee ule wakati ufike wakamwandama tayari.
Mhm. Ehe.
basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu alinyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Hebu kwanza hiyo watu iweke akiba na tutairudia. Unasema hapo alizungumza akiwa mtoto kwa mujibu wa Qur'ani, akitabiri kufa na kufufuka kwake.
Naam, naam. Kwake.
Naam.
Je, kuna watu waliotafuta kumuua akiwa angali mtoto kwanza kabla hii ambapo ni mtu mzima?
Nadhani
Ipo, wacha nisome. Yohana hiyo sura 7 mstari wa kwanza.
Ehe. Ehe.
Ikawa baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana kutaka kutembea Uyahudini, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ehe. Ehe. Aha.
Biblia imeweka wazi.
Sasa anatembea Galilaya.
Naam.
Lakini nataka turudi katika hiyo hali ya kuthibitisha hii ya Qur'ani ambayo inasema alitabiri haya maneno angali mtoto.
Naam. Mtoto.
Je, kuna wakati katika Biblia ambapo watu najua hiyo historia mnaifahamu, najaribu kuleta hiyo historia ya Herode kutafuta, kwa sababu sasa majusi wamekuja wamesema tuliona nyota na tukatafuta, kumbe huyu kijana ni mfalme.
Naam. Naam.
Anauliza ni mfalme? Mfalme kana nani? Hebu basi nendeni, halafu baadaye mrudi na wapi?
ya ndio Mathayo 2:16.
Naam.
Naam, nilikuwa nataka hapo tujaribu kuishikanisha na hiyo ya kwamba hata katika utoto wake ni kweli alitafuta kuuawa. Ehe.
Wacha tuanzie 13.
Ehe.
Na alipokwisha kwenda, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto ili amwangamize.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Haya. Sasa nilikuwa nataka hii isomeke hivyo kwa sababu ya kulingania hilo lililosoma katika Qur'ani kwamba yeye alisema nitakufa na nitafufuliwa Lakini akiwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani hayo maneno aliyatamka akiwa mtoto.
Nitafufuliwa katika utoto wake.
Sawa sawa. Sasa tunajaribu kurudi nyuma ili tupate kujua, je, ni kweli ya kwamba katika hali za utoto wake kuna wakati wote ndani ya Biblia alitafuta kuuawa, ambapo hapa Herode anatafuta na watoto waliouawa wakati ule walikuwa ni watoto wa miaka ya kuhesabu kati ya mwaka mmoja chini ya miaka miwili.
Alitafutwa kuuawa chini ya miaka miwili. Naam.
Kwa hivyo hilo limethibitika kweli kwamba alikuwa wanamtafuta kumuua, lakini hawakumuua, maana historia inasema alifichwa katika nchi ya Misri. Si ni kweli hapo?
Naam.
Sasa tunakuja safari hiyo walimtafuta hawakumuua. Na safari hii unayotaja sasa ni mtu mzima anatembea Galilaya, lakini wakamtafuta wasimpate kwa sababu walikuwa wanatafuta kufanya nini pia?
Naam. Kumuua.
Kumuua. So kuna mara za kuhesabu tu ambazo walimtafuta la wala hawakuweza kufanya nini?
Naam. Kumpata.
Kumshika, kwa sababu wakati wako ulikuwa haujafika.
Haujafika hata Qur'ani pia katika hiyo Baruani 3:54.
Naam.
Pia kuna kikosi pale pale ambapo kilijiandaa kikapanga ili kiweze kumuua kama vile Wayahudi walivyopanga.
Ehe. Ehe.
Inasemaje?
Ehe.
Inasema hivi 3:54. Inasema nitasoma iko hapa. Inasema na makafiri walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
Ah. Mhm.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wenye kupanga.
Ndio.
Kwa hiyo hii aya naona pastor kuna mipango miwili hapa.
Sasa naam.
Mpango wa Mungu upo, wa makafiri upo.
Ehe.
Kwa mipango ni miwili.
Ehe. Ehe.
Sasa labda ndio tungeangalia tujue ni mpango wa kina nani ulifaulu.
Uliofaulu.
Naona tumebakia na kama dakika 5. Kwa kifupi hapa tunachozungumza ni ya kwamba kunaweza kuwa na ukanganyifu, kukanganika kwa namna fulani. Mtu akasema ya kwamba kwa sababu kwa lugha Mwenyezi Mungu alitabiri jambo ambalo litakuja kutokea, kwa hivyo ni kweli kwamba Yesu hajafa, kwa sababu hiyo lugha inasema unaona sasa Nitakufisha, nitakunyanyua. Sasa sawa? Kwa lugha Yesu mwenyewe akiwa mtoto utoto pale anatabiri ya kwamba nitakufa na nitanyanyuliwa. Sasa akisimama katika lugha hiyo ya kwamba hivi vitendo viwili viko in future, viko wakati ujao, akasema kwa mjibu huo hajafa. Lakini katika ile iliyosema Mwenyezi Mungu alimnyanyua, ambao ulikuwa unasema ni ine ngapi?
158.
158, inathibitisha kwamba kitendo cha kunyanyuliwa kishafanyika kwa sababu Mwenyezi Mungu alimnyanyua tayari.
Naam. Naam.
Sawa sawa.
Na sawa sawa.
Sasa tunaporudi katika hiyo hali ni kumaanisha ya kwamba ni kweli katika wakati Mwenyezi Mungu anapotabiri jambo hilo la kufa na kunyanyuliwa litakuwa mbele. Ni kweli Isa Almasihi anapojaribu kusema, anaposema ya kwamba atakufa, ni kweli ya kwamba jambo hilo lilikuwa litakuja kuwa mbele. Na wanadamu walijaribu kumtafuta wamuue, lakini hawakuweza kumuua tangu utoto wake mpaka utu uzima wake. Na sababu ikatolewa hapo ni kwa sababu wakati wake ulikuwa haujafika.
Haujaja bado.
Mpendwa mtazamaji, tunajaribu kuthibitisha tu kwa kusema wale kondoo waliokuwa wakichinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi au kwa ajili ya msamaha au kwa ajili ya upatanisho, tulikuwa tumezungumza katika awamu iliyopita ya kwamba ilikuwa wale wanyama wanamwashiria Isa Almasihi kwa mujibu wa Yahya, Nabii Yahya kusema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Sasa swali likawa linauliza, kama makondoo wale walikuwa wakichinjwa kweli walikuwa wanakufa badala ya huyo mwanadamu, je, Isa Almasihi mwenyewe alikufa? Na ndio maana tunazungumzia hili jambo leo, na tumeanza katika sehemu ya kwanza ni kwamba kuna prophecy. Mwenyezi Mungu ana prophesy, Mwenyezi Mungu anatabiri, Isa Almasihi anatabiri, unaona? Lakini hivyo vitendo japokuwa viko mbele kwa wakati tunaoishi sasa vishatukie, kwa sababu katika 4:157 tayari Isa Almasihi kwa mujibu wa Qur'ani ashanyanyuliwa.
7.
Kwa hivyo tendo hilo la kufa linaonekana limethibitika. Nataka tupate kupumzika kidogo, lakini tutakaporudi tutazidi kutia msumari katika jambo hili ili tuweze kujua mbona basi kuna aya nyingine ambazo zinasema hakufa, hawakumuua wala hawakumsulubu. Aya hizi ni za kweli au aya hizi zinatupeleka kinyume mbele, ama tatizo liko wapi katika hali yetu sisi kuelewa aya hizi? Usiende mbali, mambo tunakuja kuyachanganua zaidi.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu. Pastor Silas Sawe.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena, ni awamu ya mwisho katika kipindi hiki cha leo. Topiki kubwa kabisa au mada, hoja kubwa tunayozungumzia ikiwa ni wokovu sehemu ya pili. Na wokovu sehemu ya pili inazungumzia juu ya ithibati zilizomo katika maandiko, kumaanisha je, wale kondoo waliotumika kumwokoa mwanadamu tangia kule mwanzo waliosemekana walikuwa wanaashiria Isa Almasihi au Yesu Kristo, je, ni kweli walikuwa wanaashiria Yesu Kristo ama sivyo? Na kufikia sasa katika awamu ambayo tumetoka kuizungumzia sasa hivi, tumethibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu alitabiri Yesu atakufa na atamnyanyua. Yesu mwenyewe alitabiri Yesu atakufa, amini atakufa na atanyanyuliwa. Ndani ya Qur'ani alitabiri, ndani ya Biblia alitabiri mpaka siku ambayo alikuwa atafufuka. Lakini kuna hoja ya kwamba zipo aya zinazoonyesha kwamba alitafutwa kuuawa na wala hawakuweza kumuua, na ndio kwa sababu saa yake ilikuwa haijafika.
Kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja. Naam.
Na ndio maana nataka kuleta ile aya inayosema ya kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu.
Naam. Na kabla hapo mchungaji, labda kuna andiko hapa la kujiuliza.
Kwa sababu naam, naam,
Walitaka kumuua lakini hawakuweza kumshika kwa sababu saa yake haijafika.
ndio,
Lakini je, kimaandiko saa yake ilifika?
ehe, ni kweli hapo ni sawa kabisa.
Sawa eh?
Twende na hilo.
Napoangalia kitabu cha mwandishi Luka sura 22 mstari wake ni wa 53.
Naam.
Yesu sasa amekamatwa, anasema hivi: kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Ndio.
Kwa hiyo saa ilipofika alijikabidhi kwamba kumbe saa imefika jamani, hii ndio saa yenu. Kwa saa ilifika.
Kwa kifupi saa ilifika, na ndio maana Qur'ani ikasema lakini alishanyanyuliwa, kwa sababu ilikuwa kufa lazima kutukie kwanza, na kama kufa ilikuwa ni kutukie mpaka ashikwe, maanake wakati ule mwingine walikuwa wanajaribu, anapita katikati yao, haiwezekani.
Naam. Naam. Ni kweli? Haiwezekani.
Lakini saa ilipofika akasema mwenyewe saa yenu ndio hii.
Hii.
Mchungaji Fondo.
Ile aya inasema hivi, sura ya 4:157, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakimdhani ni Nabii Isa.
Naam. Naam.
Na kwa hakika wale walioitalifiana katika hakika hiyo ya kuuawa kwa Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Naam. Ndio. Naam. Sasa hapo ndio kunaleta changamoto, na ndio maana tunalizungumzia hili jambo kujaribu kuleta ithibati ya kwamba ni kweli alikufa na ni kweli ndiye alikuwa akiashiriwa na wale makondoo, kwa sababu aya ipo hii ndani ya Qur'an. Sasa ninaulizeni walimu, aya hii iko sawa ama aya hii ina maana gani, au aya hii iko makosa?
Napoangalia aya hii mchungaji, kwanza napata kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua.
Kabla hatujasema hapo, nataka mnijibu katika sehemu tatu.
Naam. Naam.
Aya hii iko sawa au aya hii iko makosa au aya hii ina maana gani? Sasa ndio uelezi.
Oh, kwanza aya hii tunaweza kusema kwamba aya hii iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Mpendwa mtazamaji, aya hii iko sawa ya kwamba hawakumua wala hawakumsulubu, ina ukweli wake, lakini tunahitaji kujua ni katika enzi ipi.
Naam. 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 Na hapo ndio kuna swali.
Hapo si ni kweli? Ehe.
Sasa lazima ujue hawakumuua wakati gani.
Ehe.
Na ndio tumezungumza hapo, walitafuta kumkamata lakini hawakumshika kumuua, maana saa yake haijaja bado.
Ndio. Ndio. Bado.
Kwa hiyo Qur'an inazungumzia sehemu ambayo walitaka kumuua kabla ya mission.
Ndio.
Amezaliwa, hajafanya kazi aliyokuja kufanya duniani, anataka kuuawa. Kwa hakuna mtu ambaye angemuua.
Tangu utoto wake hivyo anatafutwa kuuawa.
Tangu mtoto wake vile anatafuta kuuawa kwa sababu saa yake haijaja bado. Kwa Qur'an haijadanganya. Lakini saa yake ilipofika ndio Mungu anasema nitakufisha, nitakunyanyua kwangu.
Ndio.
Kwa ila hawajakuua iko sawa, maana inatimia wakati bado.
Okay.
Wanataka kutimiza mambo kabla Mungu hajamaliza shughuli zake.
Aha.
Ndio maana hiyo aya.
Okay. Kwa hivyo ni kwamba ni kweli hiyo aya iko sawa inaposema kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu, kwa sababu inarifaa, inaonyesha zile mara za kuhesabu ambapo hawa watu walikuwa wamepanga watamuua lakini wakashindwa kumuua.
Mfano, ninapotilia mkazo hilo, ukianzia aya ya 156 inaweka hiyo mawazo hayo, ni kipindi gani hiki?
Naam. Ndio.
Inasema, na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kumbe ni utoto wa Yesu bado tunazungumza, Anayezaliwa si mtu mzima, anayezaliwa ni mtoto.
Ndio. Mhm.
Ndio ikiteremka pale chini hawakufaulu, hawakumuua.
Mhm.
Hizo njama zao, ile mipango miwili haikufaulu hiyo yao.
Ehe. Ehe.
Kwa hata naona hapo walianza na mama yake kwamba wewe umezini hapa.
Yaani kulikuwa na
Kulikuwa na kundi linasema Yesu amezaliwa kwa zinaa.
Mhm.
Kufuru zao ndio Qur'ani inazungumzia.
Ndio.
Na kumbe si zinaa, bali ni roho wa Mungu.
Naam. Kwa neno la Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'an.
Kwa neno la Mwenyezi Mungu, roho, pumzi tu, kama Qur'ani inasema ni pumzi ya Mungu, neno lake ndio kazaliwa.
Naam. Mhm. Ndio.
Lakini walianza na mambo ya zinaa.
Ehe.
Baadaye wakamtafuta kumkunguta, hawakumpata. Na vile vichochoro ikabidi aepe.
Ndio.
Ndio Qur'ani ikasema hawakumuua.
Ehe.
Ni kweli kabisa kwa kile kipindi.
Ehe. Kwa kile kipindi.
Maana wakati bado. Lakini ilipotimia mkongoto katembea.
Nadhani pia hiyo aya inaweza kuwa sawa kwa sababu inaposema hawakumuua wala hawakumsulubu, wala hawatakuua hao maadui zako kwa mfano, kwa upande mwingine ina ukweli pia ya kwamba iko sawa hiyo aya, kwa sababu waliopanga kumuua wao wenyewe kwa mikono yao walikuwa Wayahudi. Lakini je, ndio waliomuua hao Wayahudi? Kwa hivyo hii aya iko sawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba kuna enzi, kuna nyakati fulani tangu utoto wake wanamtafuta kumuua, anatoroka, anapita katikati yao. Ndivyo ilivyo katika maandiko. Sawa sawa, eh?
Naam.
Ni kweli hiyo aya ni ya kweli. Hawakumuua wala hawakumsulubu wakati huo. Lakini pia hawakumuua wala hawakumsulubu kwa sababu hata wakati ulipofika sasa sio Wayahudi waliomuua.
Naam. Kweli kabisa.
Ndio maana katika sura ya 3:54 kuna mipango miwili Mwalimu Onyango alisema.
Ehe.
Sasa ule mpango wao haukufaulu wa utotoni.
Naam. Ndio. Ehe.
Unaona?
Na hiyo aya naomba nisome tena. Maana Mungu anathibitisha kwamba wale makafiri hawatafaulu hapo hapo tu. Wacha tusome hii sura ya 3 aya 54.
Ehe.
Fonda amenikumbusha jambo ambalo huenda labda tungesahau hapo.
Mm.
Inasema hivi: na makafiri walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mpango.
Mhm. Mhm. Mm.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupanga.
Ndio.
55.
Aha.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Eh. Ehe. Ehe. Ndio.
Kwa kumbe waliokufuru makafiri ambao wanapanga mipango, atawafungia nje.
Ndio. Ehe.
Mipango yao haitafaulu.
Ndio.
Wa Mungu ndio wanakuja kufaulu.
Aha. So tunaona ya kwamba japo wao walipanga sana kumuua, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga hata kama ni kufa kwake, maana alikuwa shahidi nitakufisha. Kifo chake kilikuwa hakitasababishwa na Wayahudi. Sio wao Wayahudi watakaomuua. Mwenyezi Mungu alikuwa mbora wa kupanga, ashapanga namna nyingine au watu wengine watakaomuua. Huu ndio ukweli wa hii aya. Kwa hivyo hii aya ni ya ukweli kwa sehemu mbili.
Kabisa.
Hawatakufisha ama hawakumuua wala hawakumsulubu. Si hao Wayahudi waliomuua, si hao Wayahudi waliomsulubu. Huo ni ukweli wa hii aya. Sehemu ya pili, wao walikuwa wamepanga, lakini Mwenyezi Mungu alitumia kundi lingine la watu wengine, na waliotumika kumuua ni Warumi. Na ndio maana hapo anagia katika hekalu, anasema aliposhikwa, anasema kwamba wakati nilipokuwa na ninyi kule hekaluni hamkunishia mkono, lakini sasa kwa kuwa wakati wenu umefika, hii ndio saa yenu.
Hamkunionyoshea mkono. Naam, hii ndio saa yenu. Na pastor umeongea jambo la kweli, maana ningependa mwalimu Fonda nisomee Qur'ani sura ya 3 aya nambari 145.
Mhm. Ndio.
Kumbe Mungu ndio upanga jambo.
Naam.
Na akilipanga hata katika vifo yeye ndio upanga utakufa namna gani.
Ehe.
Wala na jambo zuri nazungumza hapo, acha
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Nafsi yoyote haiwezi kufa ila kwa amri ya Mwenyezi
tumaliza
kwa ajali iliyowekewa.
Mungu. Ehe.
aliyowekewa, sawa eh? Kwa nafsi hawezi kufa mpaka Mungu atoe amri.
Mhm.
Tena kwa ajali aliyopanga mwenyewe.
Ehe.
Makafiri kama walipanga kumpiga kwa mawe, Mungu anaepusha na mtakasa.
Maana kawaida yao ilikuwa ni kugonga mtu kwa mawe wale.
Kwa mawe, kwa hivyo aliepusha zote hizo mpaka ile aliyopanga yeye mwenyewe.
Mhm. Na sasa akawatumia watu ambao kawaida yao ya kuua ilikuwa ni kusulubisha sasa.
Kusulubisha sasa.
Haya, lakini tumethibitisha hili kwa sababu nilikuwa nataka mpendwa mtazamaji aelewe ya kwamba hizi future ambazo tuliziona zilifika wakati zikatimia, wakati ulipowadia. Na hii swala la kusema ya kwamba hawakumuua wala hawakumsulubisha, hiyo aya haina tatizo lolote, iko sawa, kwa sababu waliomuua Yesu Kristo haswa si Wayahudi ambao walikuwa ndio walikuwa wanataka sana kumuua, lakini Mwenyezi Mungu aliruhusu kundi lingine la watu wakamuua ambao ni Warumi.
Tena hii aya pia vile vile iko sawa kwa njia fulani pia, kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu.
Mhm. Ndio.
Tunaweza hata tukaongea juu ya Adamu, juu ya Ibrahimu, juu ya Musa.
Mhm. Mhm.
Adamu hakuuawa wala hakusulubiwa, lakini yuko hai.
Mhm. Hayuko hai.
Ibrahimu hakuuawa wala hakusulubiwa, lakini yuko hai.
Mhm. Hayuko hai.
Kwa hiyo tunaweza kutazama kwa njia nyingi sana na tukaona ukweli wake kwamba mtu akiwa hakuuawa wala hakusulubiwa haimaanishi hajakufa.
Ehe. Ndio.
Ni kipindi gani?
Na kwa nia gani?
Sasa tumethibitisha katika sehemu hiyo, lakini nataka tutie itibati ambazo ziko ndani sasa za kina, ambazo labda pengine zitatusaidia zaidi ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani, kutoa aya ambazo labda pengine Yesu mwenyewe anazungumza akiwa anazungumza baada ya kufa kwake.
Naam.
Ili tuone kitendo cha kufa kilitukia, cha kunyanyuliwa tushakiona ndani ya Qur'an, tushakiona ndani ya Biblia, Lakini sasa anazungumza akiwa ashakufa, kitendo cha kufa na kufufuka kishafanyika.
Inasema hivi Qur'ani sura ya 5 aya nambari 117.
Naam. Ndio.
Yesu anaongea akiwa mbinguni. Anasema sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao.
Nilipokuwa nao.
Yesu anapiga story na Mungu tayari kulingana na Qur'ani kule mbinguni, Na uliponifisha wewe ukawa mwangalizi juu yao.
Ndio.
Yani uliponifisha, falama tawafaitani, lugha ya Kiarabu vile inavyotumika, wewe ukawa ndiye mwangalizi juu yao.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tukio lilishatimia tayari.
Naam. Aha.
Mwenyezi Mungu alimfisha. Halipingiki.
Unajua, unanipatia connection, ninapata muunganiko wa hizi aya sasa.
Naam.
Sasa huyu ni Yesu, ni Isa Almasihi, anazungumza akiwa hai, lakini kuhusu kitendo kilichopita cha kufa kwake na
Naam.
Naam.
kunyanyuliwa kwake. Kwa sababu gani? Anapozungumza yuko hai, lakini anarifaa kitendo cha kufa wakati fulani. Nilipokuwa hai nilikuwa mwangalizi juu yao, lakini uliponifisha.
Alafu hiyo mchungaji, jambo ni zito. Nilikuwa mwangalizi juu yao. Kwa tayari si mwangalizi. Kazi ya uangalizi alishatoka pale juu.
Sasa hivi ndio.
Anamkumbusha vile alivyokuwa anafanya kazi.
Ndio.
Wewe ukawa ndiye mchungaji juu yao.
Kwa hiyo kwa njia nyingine ni kama anakiri ya kwamba kweli uliponambia utanifisha na kuninyanyua, basi ni kweli ulinifisha, ulininyanyua.
Yes. Na sasa naongea.
Kwa hiyo anasema na pindi uliponifisha, kwa kuwa ulikuwa umeniahidi utanifisha.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tukio hilo lilitukia.
Na yeye mwenyewe utabiri wake pia unaonekana ushatimia, maanake alisema nitakapokufa na nitakaponyanyuliwa kuwa hai.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile huwezi sema, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba Yesu alinyanyuliwa pasipo kufishwa.
Ndio.
Sasa mwenyewe anakataa, anamwambia Mwenyezi Mungu uliponifisha,
Ndio.
Na ni kweli kabisa.
past tense, ako mbele za Mungu anatoa ushahidi wa yale
Kabisa.
Hiyo ni past tense.
yaliyofanyika alipokuwa duniani.
Yes. Ikithibitisha yale aliyoyazungumza yaliyokuwa future. Nitakufa, nitanyanyuliwa. Hapa anasema uliponifisha, kumaanisha kitendo cha kufa kishatendeka, na anazungumza akiwa shanyanyuliwa kwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad katika 21:34 Qur'ani, na hatukumfanya mwanadamu yeyote wa kabla yako aishi milele, basi kama ukifa wewe wao wataishi milele.
Ndio.
Kwa hiyo wanadamu wote wa kabla ya mtume hawakufanywa waishi milele.
Ndio.
Sasa Yesu alikuja baada ya mtume ama kabla ya mtume?
Kabla ya mtume.
Sasa ukisema hakufa, si utakuwa unakanusha maneno haya kwamba basi anaishi milele?
Itakuwa vigumu. Ndio maana anamalizia akisema kila nafsi hapo 35 itaonja mauti.
Kila nafsi itaonja mauti.
Kila nafsi, kullu nafsi dhaikatul mauti. Kwa hiyo nafsi lazima ionje mauti. Maana alikuwa na nafsi yake, alihubiri, aliongea nao. Kwa hiyo ripoti imetoka nzuri. Uliponifisha wewe ulikuwa mwangalizi juu. Kwa hiyo ni wazi imedhihirika mchungaji, wala haiwezi kupingika.
Kwa hivyo anapozungumza hapo ni kwamba anatoa ripoti mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba nilipokuwa hai wale ulionipatia nilikuwa mwangalizi juu yao, ama nilikuwa nikiwachunga, lakini pindi ule muda uliponifisha, sasa sikuwa nao tena.
Naam. Naam. Naam.
Alafu tena naomba niweke jambo moja hapa katika sura ya 10. Jambo la muhimu sana haswa kwa wale ambao wanaweza sema Mungu aliposema nitakuua alafu nitakunyanyua, anaweza akamnyanyua akaruka ili tendo la kwanza. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anasema sura ya 10 aya 64. Anasema hivi hapa 10:64 anasema hivi, wao wana mema katika maisha ya duniani na katika ahera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawezi badilika.
Mwenyezi Mungu habadiliki.
Akisema hii ni mtawaafika, nitakufisha alafu nitakunyanyua, Qurani inasema hawezi badilika.
Warafiuka ilaya.
Anasema hawezi badilika, akamnyanyua bila kufa.
Aha.
Kwa hiyo wewe mtazamaji unaposema Isa alinyanyuliwa pasipokufa, Mungu amesema hawezi hiyo unayotaka wewe, hawezi badilisha maneno yake
Maana hawezi badilika Mwenyezi Mungu.
Kulingana na mpangilio.
kulingana vile alikuwa amekusudia kufishwa alafu kunyanyuliwa. Hawezi akamnyanyua bila kufa. Akifanya hivyo ni muongo, na Mwenyezi Mungu hawezi danganya.
Kama vile mpangilio umewekwa, Bwana Mfondo, saizi kuna magonjwa na kumewekwa maji pale nje. Kwa hiyo ili uingie ndani, kwanza uoshe mikono ndio uingie ndani. Ndio ulikuwa mpangilio.
Naam.
Kwa huwezi kuingia kwanza ndio uoshe ukishatoka, haiwezekani. Ndio mpangilio unaozungumzia hapo.
Utakuwa umeleta virus hapa.
Okay, mpendwa mtazamaji, najua tumejaribu kugusa aya ambazo ni nzito, manake na ni muhimu hizi aya kuzipitia, kwa sababu kwa hakika unapoziangalia vizuri unakuta ya kwamba kuna maana nzito ambayo inajificha, ambao usipoziangalia vizuri unakuta basi kama hajakufa ndio atakuja kufa basi baadaye, unaona. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vishatukia, lakini mtu akachukulia kwamba havijafanya nini, havijatukia, kwa mujibu wa kuangalia lugha labda pengine, au kwa kutochambua kitu kwa kina. Labda pengine niulize swali
Kabla hujauliza swali mchungaji, kuna kitu unajua kwenye Biblia inafaa pia tutoe andiko moja kwamba alikufa.
kabla sijauliza swali. Ndio nilikuwa nimesema ya kwamba tuwe na aya ndani ya Biblia anazungumza akiwa ashafufuka, na hiyo ya kwanza hapo ndani ya Qur'an umeshazungumza, uliponifisha ulikuwa mwangalizi juu yangu, kumaanisha sasa anazungumza akiwa yuko hai, maana habari zingine zishapita.
Naam. Naam.
Haya, twende kwenye Biblia kwanza.
Katika Biblia pia kuna aya kadhaa zimejaa. Nitasoma moja Yohana 19:18 inasema 19:18 Yohana, samahani kidogo, ndio inasema hivi, maandiko matakatifu yanasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na mmoja na Yesu katikati. Kwa ni wazi ya kwamba alikuwa ashakamatwa kulingana na vitabu vile maandiko yamezungumza. Na baada ya kukamatwa kwake tunaona hapa chini alikufa.
Hata ukisoma kitabu, soma Wakorinto wa kwanza 15:3, Wakorinto wa kwanza 15:3, kuthibitisha kwamba ni kweli kwamba alikufa.
Naam. Naam. Naam.
Inasema hivi kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoandika mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Tena anarudia tena aya ya 4 hivyo hivyo kwamba alikufa tena akafufuka.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la hakika. Anasema kama yanenavyo maandiko. Ni mengi tu.
Haya, nipe maandiko ambayo yako kwenye hii gospel, kwa sababu ninasema hivyo nikiwa na sababu.
Ni mengi tu. Ni sawa, hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo.
Umenielewa? Umenielewa? Ili mpendwa mtazamaji ajue ya kwamba si Paulo peke yake aliyosema haya.
Mathayo 27, soma hiyo mwalimu Onyango.
Na
Mathayo
Wacha nisome Yohana 19:30 alafu tuende Mathayo 27. Basi Yesu alipoipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa chake akasalimu roho yake. Kwa hiyo Yesu alikufa.
Hiyo ni sawa. Ni hiyo hiyo pia hata Mathayo anasema hivyo hivyo,
Ndio.
Naam.
akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake.
Kwa hiyo kuna uhakika akaaga.
Akaaga dunia. Okay. So na bado nataka kama aya moja ama mbili tena kama itawezekana za Yesu anazungumuza akiwa ashafufuka sasa.
Naam.
Because alipofufuka bila shaka hakunyamaza. Kwa sababu kule kwenye Qur'ani tunaona anazungumza mbele za Mwenyezi Mungu, uliponifisha, na alitoa ripoti.
Anazungumza Yesu katika Luka. Naam.
Lakini sasa hapa pia tuone kama ni kweli alizungumza akiwa kitendo cha kufa na kufufuka kishatendeka. Labda pengine na wanafunzi wake.
Katika kitabu cha Luka 24 aya ya 46 akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu na kufufuka siku ya tatu.
Naam.
Kwa hiyo haya ni maneno ashafufuka, ukianzia 36 36.
Ndio. Nadhani ukinipatia pia hawa wawili waliokuwa wanaenda Emau, unakuta wanazungumzia vitu ambavyo vinarifaa habari za kufa kwake.
Iko hapa ama tuisome?
Isome, naomba uisome.
24:13 Luka inasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Ndio.
Na walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Ehe. Ehe. Ndio.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Ehe.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosema hivi mnapotembea? Wakasimama Wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu siku hizi?
Mhm. Mhm.
Akauliza, mambo gani? Wakasema, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Mhm.
Alikuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Mhm. Mhm.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Mhm. Mhm.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Ewa.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotokea mambo hayo.
Ehe. Ehe.
Tena wanawake kadha wa kadha, inasema tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake.
Mhm.
Wakaja wakasema kwamba wametolewa na malaika, wakisema kwamba yu hai. Na wengine walikuwa pamoja naye walimwendea kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyokuwa wameona pale mwanzoni.
Mhm.
Unaona mtu kwa tukio lilikuwa limetokea.
Tukio limetokea, inathibitisha kwamba ni kweli alikuwa ameshafufuka, maana anawatokezea wawili hawa njiani wakiwa wanazungumuza na kushangaa hayo mambo ambayo alikuwa akinena nao na kadhalika.
Wanafunzi wanaelezana. Naam. Naam.
Sasa anapotoka katika njia, anapojitokeza mbele yao, kwanza ili waweze kuchukua muda awasikize, macho yao yakafumbwa. Lakini katika ile mazungumuzo mwisho alidhihirisha kwamba ni yeye Yesu ambaye alikuwa amekufa na sasa amefanya nini?
Ni yeye.
Amefufuka. Maana kaburini hayupo.
Naam.
So nilikuwa nahitaji hilo kwa sababu baadhi ya watu wanasoma tu ya kwamba alikuwa atakufa, atakufa, atafufuka, atafufuka, lakini sana sana hawaziendei pia aya za kuthibitisha kwamba anazungumza yeye mwenyewe akiwa kitendo cha kufa na kufufuka kishatendeka.
Naam.
So anapotokea hawa wawili kwa mfano, na hata alitokezea wanafunzi ndani ya chumba kile na akanyosha mikono yake, akanyosha mikono kuthibitisha hata Tomaso yule, Tomaso ambaye alikuwa na shida.
Naam. Tomaso yule.
Hebu nitafutie hiyo aya.
Ni katika Yohana.
Akathibitisha na kweli viganja vyake vikaonekana vina makovu ya, akaonyesha viganja vyake kuthibitisha kweli alikufa.
Walakini Yohana 20:24, mmoja wale thenashara Tomaso aitwaye Pacha hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana.
Mhm.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Basi baada ya siku nne wanafunzi wake wale wanafunzi wanne wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaja Yesu na milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akasema, amani iwe kwenu.
Mhm. Mhm.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, lete mkono hapa utazame ubavu wangu, wale sio miongoni mwa asiyeamini.
Mm. Naam. Ndio.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Samahani sana.
Okay.
Kwa hiyo Tomaso alikubali.
Kwa kifupi, hoja si hizo nyingine ambazo tunazizungumzia. Hoja tunataka kuthibitisha tu ya kwamba je, Yesu alikufa?
Naam.
Unaona, maanake watu wanaweza zungumza mambo mengi, lakini tunachotaka kukikitisha mizizi hapa ni ile hoja ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka alifufuka.
Kufa. Naam.
Ajabu ni kwamba wakati wa kifo chake ziko aya zinazothibitisha kwamba muda aliokufa ulikuwa unawiana na muda wa kutoa kafara katika hekalu, na tetemeko likatokea, pazia ikapasuka. Hebu nitafutie aya kadri ninavyozungumza hivi. Na pazia ilipopasuka, basi ikawa kondoo yule aliyekuwa achinjwe kwa ajili ya kawaida yao ile upatanisho, ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi, hakuchinjwa siku ile, maana pazia ilipasuka, tetemeko la ardhi lipo, kondoo akatoroka, wale nao wakatoroka, na Yesu akakata roho, kuthibitisha kufa kwake, kuthibitisha kweli wale makondoo walikuwa wanaashiria kufa kwa Isa Almasihi au kwa Yesu Kristo.
Mimi naona katika sura ya 27 mstari wa 51 inasema, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi watakatifu, na walikwisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini.
Ndio. Ndio. Mhm. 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 Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo
Yeah.
pazia la hekalu lilipasuka.
Pazia lilipasuka, tetemeko lilipokuja ilikuwa ni wakati wa kutoa makafara, na pazia lilipopasuka hakuna kafara iliyotolewa.
Naam.
Sasa kwa kifupi, naam, ulikuwa unataka kusema kitu?
Nilikuwa nataka kusema kwamba kwa hiyo tusisahau kwamba bado ni wale wanyama waliokuwa wanamlenga.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona wazi kabisa kwamba Yesu alichukua nafasi ya wale wanyama tuliowaona katika awamu zilizopita.
Ndio.
Sasa baada ya kufahamu hichi kifo cha Yesu namna hii kwamba ni kwa ajili yako mpenzi mtazamaji na ni kwa ajili yangu. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Ndio. Haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji, muda wetu umekwisha, na hapo kabisa umegonga ndipo mtumishi, kwa sababu ndipo panauliza hili swali baada ya kuthibitisha kwamba kweli kondoo yule wa Edeni, kondoo yule aliyemwokoa mtoto wa Ibrahimu, makondoo hawa waliokuwa wakichinjwa katika enzi za wana wa Israeli, ambao nabii Yahya aliye Yohana Mbatizaji alikuja kuthibitisha kwamba kumbe ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Na leo hivi tumethibitisha wazi kwamba kama kondoo walikuwa wakifa, je, Yesu alikufa ama bado atakuja kufa? Tumethibitisha kwamba alishakufa kwa ajili ya mambo ya ukombozi, alishakufa. Kama kuna jambo lingine litakuja kufanya, hilo liko nje ya mambo ya ukombozi, kwa hii hoja ya ukombozi. Lakini habari za kifo kwa ajili ya ukombozi, kuchukua nafasi za wale makondoo, jambo hilo lishatukia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ashamunyanyua, na yeye Isa mwenyewe anazungumza akiwa ashakufa na amenyanyuliwa, anazungumza akiwa hai. Kwa hivyo mambo ya ukombozi yaliyokuwa yanamwashiria Isa Almasihi kupitia makondoo yashatendeka, na ndiyo aya hii mpendwa mchungaji Fondo amezungumza hapa, muda wetu umekwisha kabisa. Inasema sasa kama utamkiri huyu Yesu, hata nataka uisome ile aya inayosema wanaomwamini Yesu watawekwa juu zaidi sana kuliko nikizungumza hili, maana tunamalizia. Biblia inasema, hebu kidogo tu mchungaji, some tena hiyo aya ambayo ulikuwa umesoma ya kumkiri Yesu, halafu tumalize na Qur'ani tutamatishe pale tafadhali.
Ya Warumi. Warumi.
Naam.
19, Soma.
Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Ndio. Naam. Ndio. Utaokoka kwa kukiri kwa kinywa chako. Ukikiri na ukakubali kwamba alikufa na akafufuliwa, neno linasema utaokoka.
Na kweli Qur'ani inasema Mungu aliwaomba ili mpate kuokoka.
Hayo waombe ili mpate kuokoka. Hebu thibitisha hii aliposema.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Wale waliokufuata, kwa kuwa umemwamini, umemkiri, tena unamfuata, sasa utaokoka. Tena kwa mujibu wa Qur'ani utawekwa juu kuliko wale waliokufuru. Mpendwa mtazamaji, nisingelipenda uwe katika kundi la wale waliokufuru katika jambo hili la Isa Almasihi kwamba ni mkombozi wa maisha yako. Jambo hili la Yesu Kristo kwamba alishakufa, alishafufuka kwa ajili ya ondoleo ya dhambi zako. Ukimkiri ndio utaokoka. Mukiri leo, mukiri leo, kwa sababu hapo ndipo kwenye wokovu wake. Ulimwengu huu unapita, kila kitu kinapita, lakini atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Je, una swali lolote katika haya ambayo tumeyazungumza? Je, una maoni yoyote? Una ombi lolote katika haya ambayo umezungumzwa? Na ikiwa katika moyo wako unasema, jameni, kwa muda mrefu nimekuwa nikikanganyika, nadhani kwamba kweli nimekuwa nikisoma Qur'ani na inaniambia ya kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu, nilikuwa naelewa vingine, lakini leo nimeelewa vizuri, namkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Hapo ulipo, nataka kutoa dua ya kipekee kwa ajili ya ombi hili. Na labda pengine unasema najitoa na nataka kabisa nibatizwe, andika message katika hiyo namba ya simu ambayo iko hapo, na tutakufuatilia, tutajaribu kuendelea kukufundisha zaidi. Kama una maswali mengine tutayajibu, na kisha Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini aaminie mambo haya na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Naona mchungaji Fondo ujaribu kuweka maombi maalum kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye anakata shauri ya kumfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yake.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii kusikiliza na kujadiliana neno lako takatifu Bwana kuhusu wokovu wetu. Tunashukuru kwa sababu umeyaweka mambo haya wazi katika kipindi hiki cha Chimba Chimbua. Na mtazamaji amesikia na ameshuhudia kutoka kwa maandiko yako kwamba kweli mwana kondoo ambaye ulimtoa kwa wokovu wake ni Yesu Kristo. Bwana, ninaomba mtu huyu ambaye ndani ya nafsi yake anahisi alivyokuwa anaelewa si vile ilivyo alivyoelewa sasa. Bwana, naomba nuru hii ambayo umempatia Bwana ukaizidishe nguvu katika nafsi yake, na hatimaye Bwana umsaidie akafanye maamuzi ya hakika ya kukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili aweze kujiandaa pamoja na wengine kwa ajili ya kurudi kwako na kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa kusikia na asante kwa kumpokea, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, nirudie tu ya kwamba kuna namba ambayo inapita kwenye runinga yako hiyo. Tafadhali iandike vizuri, andika message, andika SMS, andika ujumbe kama unashukuru au kama una maoni yoyote, una maombi yoyote, unahitaji lolote ambalo linahusiana na mambo ya kujifunza zaidi, na pia kama unahitaji kubatizwa, tutakuunganisha na walimu ambao wataendelea kukufunza zaidi na tutakufuatilia hadi upendo wako au unachokipenda kifanyike katika maisha yako kipate kutekelezeka. Mungu akubariki. Kimekuwa ni kipindi kizuri cha Chimba Chimbua. Kwa niaba ya uongozi wetu katika mambo ya mitambo na walimu wangu, Mwalimu Onyango pamoja na mchungaji Hezron Fondo, na washukuru mtazamaji kabisa kwa kuwa mwangalifu na tena wa kuvumilia hadi tamati ya kipindi. Nimekuwa mwenye kuhariri, naitwa mchungaji Silas Maisano. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu.